Wakabwanda mwanangu hii. Wakabwanda mwanangu hii. Yaani kumbe mikazo zero nini, mtu mwepesi kabisa unafuna kuja huku mwanangu. Oa. Kabwanda mwanangu.
Hii kubwa zima.
Kabwanda hii. Kabwanda mwanangu hii, cheki mwanangu.
Sema hiyo nzuri, hiyo tamu.
Mwanangu kaya mbwanda mwanangu.
Mbona kujaje utawala wa watu babu? Eh?
Mwanangu.
Hem tuone.
Oa. Oa. Hii anazuna mwanangu hii. Anazuna mwanangu hii.
Unaona tuletea ukame imekwetu au sio?
Oa. Oa. Tulia. Wewe vipi wewe? Ah! Mwanangu hii ana Msimbazi mwanangu hii.
Atoa. Babu toa hii vipi?
Oa, oa. Unajua tuongee sana, unajua mwanangu. Sasa tuongee sana.
Sasa oa. Oa. Atoa hii. Chapu tena.
Oa, kwanza huu bado mwanangu.
Oa, mbona kama hivyo wewe?
Huyo kitambo. Haya. Lete shati hilo. Oa, shika mwanangu.
Ajiche.
Haya. Haya. Ajitenge wapi katika? Oh, tulia wapi? Tulia, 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 tulia. Oa, katika kwanza.
So kausha. Tulia mwanangu. Tulia.
Oa, oa eka dunde.
Katika.
Haya, katika, katika. Katika, katika.
Oa katika babu wewe.
Oa, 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 oa.
Katika, mbona kama hivyo?
Katika, katika.
Oa katika. Oa.
Katika, katika.
Katika. Eh.
Katika,
Fanya huyo, fanya huyo.
katika, wa, katika. Oa, oa, oa.
Oa babu, mbona kama hatukuelewi babu? Katika, katika.
Katika, oa, oa.
Katika.
Katika, katika.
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 Ongeza eh. Kama hiyo.
Oh,
Kama hiyo. Kama hiyo safi.
ah, jitenge.
Safi.
Ah, oh, kiuno kigumu mwanangu kiapo kwa wale.
Zuchu
Lainisha kiuno mwanangu. Katika, katika. Aya, twende katika.
Zuchu katika.
Ah, mchumba katika.
Chumba katika.
Mwaila. Ah, katika.
Wala unarudi mbona kama hivyo?
Oh, katika mwanangu basi. Ya, twende mchumba, I love you. Katika, katika. Ah, katika, katika.
Katika. Mchumba katika.
Ah, Zuchu katika.
Katika katika.
Oa.
Oh, katika katika.
Oa, oa, oa. Nasikia harufu ya damu mwanangu, isehemu yote itanuka damu mwanangu. Ajichenge huyu. Yaani ache ndala.
Ache ndala. Oa, acha ndala.
Mimi sina ndala na buti.
Acha ndala!
Sina ndala na buti.
Oa, sikiliza, sikiliza. Huku ndo machizi 70, yani huku usije utaacha ndala hata kama uko peku. Jitenge.
Safi.
Ajitenge.
Ajikatae.
Jitenge.
Jikatae. Au sio?
Jitenge! Jitenge. Oa, oa. Jitenge.
Oa, cheza babu vipi?
Oa. Waambie we uma we uma mama o u u i je.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamwita hani, mbele wanaweka chuki, hawaogopi.
Tunya, Tunya nisaidie tu. Tunya nakufa.
Vipi unajisaminisha? Wewe mzuri tu mwanangu. Haina haja ya kuzunguka zunguka ni sijui tukuvunjie yai.
Hivi umekimbilia nyuma ya spika. Unajua ufata alifanya kitu chochote. Usichokijua kwangu huyu ni Fatuma tu. Muda wote namuonja. Afu na wewe unamkazia nani wewe Bi Khadija mke wa Bi Mtume? Wewe vipi wewe?
Mwanangu mimi nakukula bila filter wala nini. Nishakwambia wewe mrembo. Sasa kama ulikuwa hujui, mimi ndo babake na Yesu. Sasa ndo utajiuliza. Huyo Bi Mariamu alipataje mimba? Mimi nikuvunjie yai. Alafu nani alikwambia uingie katika ardhi?
Alafu hii ardhi kwangu mimi kama ninavyoingia chooni. Muda wote tunaingia na kutoka. Si ndo wauni wa kona mbaya.
Watu wabaya, wenye roho mbaya, kichele kipara, kichele kichelema. Huku usije utaacha ndala. Wewe tu.
Ah, kumbe ulikuwa hujui. Basi hata kama umekuja peku utaacha ndala.
Laya. Laya. We Laya. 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 We Laya. Emfanye utoke humo ndani bwana. Ah. Muone saizi ndo anaamka. Yaani jua la utosi kabisa. Ndo naamka saizi kweli?
Nimechoka bwana.
Umechoka jana unafanya kazi gani nzito?
Uchovu tu.
Au umeshaenda kulimisha mashamba?
Wewe tena.
Ah, ndugu wangu. Sasa unajua nini? Mimi nimetoka zangu hivi nyumbani. Leo kuna vitu fulani hivi nimemiss kula, vitu vitamu vitamu, si unajua kama manyama nyama hivi nile pilau na nini. Alafu na vile sina mtoto inakuwa raha sana. Nikila najikonja ile ile. Ah, sasa nimetoka hivi naelekea zangu huko sokoni. Vipi, wewe tufuatane?
Siendi.
Kwanza kushtuka huko umekuaje? Siendi.
Udugu siendi.
Kwa nini wewe tena unaniwekea kabisa na mkazo jamani?
Ndugu. Jana nimeota ndoto mbaya mwenzio.
Ndoto mbaya?
Nimelala ndugu, nimeota. Nipo njiani kwenye harakati zangu nikakutana na mchuchuli.
Astaghfirullah.
Acha anze kunikimbiza. Mimi mbio, mbio. Nafika mbele. Ndugu Pilato huyu hapa.
Astaghfirullah.
Nyuma kuna mchochole, mbele Pilato. Wakanibananisha mwana, niambia nichague kati ya kufa au kubakwa.
Kwa kweli inahuzunisha na inachekesha.
Ndugu, mimi pale najisuasua, naomba omba tu msamaha. Jamani mnisamee, mnisamee. Nikapigwa bisu la tumbo.
Astaghfirullah.
Ndugu wewe. Hapo hapo nikashtuka ndoto. Kwa mimi uko sokoni hata siendi. Wewe nenda tu. Sije nikakutana nacho bure.
Picha linaanza kufa au kubakwa, anauliza achague nini?
Wewe. Nakwambia siendi. Wewe.
Sasa sikia udugu wangu nikwambie. Cha kwanza, sisi tuna soko letu, alafu na wao wana soko lao. Sijui naipata. Kwa hiyo wao wataenda masokoni kwao na sisi tutabaki sokoni kwetu. Sijui unaelewa. Wao watoke huko waje masokoni kwetu, wao waogopi kwa chandala.
Ogopa kwa chandala. Umesahau siku hospitali kule.
Bado sijasahau ndugu. Sasa sikia ndugu yangu. Hiyo ni hofu tuliokuwa nayo. Na ndo hofu hiyo uliokuwa nayo inasababisha kuja hayo mandoto mabaya mabaya, na siku zote unachokifikiria na ndo kinachokuja. Kwa hiyo wewe punguza hofu, yani kaa tu kawaida, unajua ile kuwa happy, sijui unaelewa. Kwa hiyo yani ukiwa kawaida ufikiri fikiri mambo hayo yote, hayo mandoto mabaya mabaya yote yaje. Usijui unaelewa, unaweza ukaota unakuta mahela bwana. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ndugu wangu, wewe kuwa tu sawa, jitahidi uwe sawa. Kajiandae tuondoke, usiogope, wale ni watu bwana. Ah.
Ah, poa.
Ah.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Umeona sasa? Yaani mimi nishakwambiaga, yaani mimi sio mtu wa mchezo mchezo, usinichukulie poa. Umeona? Bila mimi hapa usingekufa. Yaani mimi ndo nimekusaidia.
Kila siku nakwambia babu, afu acha kunidharau ndugu yangu. Mimi mtu mwingine. Mimi sio kama hao wazoea zoea. Nikwambia mimi mtu mbadi, mtu mbadi. Umeona? Nimekusaidia.
Oh, unajua sipendi makelele. Hivi unajionaje?
Sasa
Kama ungekuwa unajiweza, mbona ulikuja kuniomba mimi msaada? Tunya nisaidie, Tunya nisaidie. Kwa nini ulifuata saa mbovu?
Oh, subiri babu. Mimi sijakuomba msaada kwa sababu labda mimi nimemshindwa, sijamshindwa. Mimi nilikuwa namvutia zangu anga fulani aingie kwenye target nimtie vitu. Mimi umenielewa?
Kwa hiyo unaweza au sio?
Unajua hapa Sabini Gang kuna mademu kibao sana afu wakali. Haiwezekani wewe ukaoe kona mbaya. Unajua kabisa sisi wale watu hatuendani nao hata kidogo yani. Sisi na wale ni vitu viwili tofauti. Unafeli.
Ndugu yangu, unajua mapenzi kwanza leo? Unajua mapenzi? Kwenye mapenzi mdogo wangu unaweza kumuoa mpaka mchawi. Si unaelewana? Sasa sifikie nyinyi ugomvi wenu mkaleta kwenye maisha yangu mimi. Hili ni jambo la muda mfupi tu, kila kitu linaweza likakana likaisha. Si tunaelewana? Mimi nawaruhusu mfanye kila kitu. Niacheni nioe, nimalize jambo langu, kila kitu kiende sawa. Nyinyi mimi nawaruhusu mfanye, hata nikisikia umekata kichwa, kichwa ni umekitoa mkono una sijui nini, au mimi ni mambo yenu wenyewe fresh. Lakini kwenye jambo langu nini respect kidogo.
Sikiza bro. Ni katika vitu ambavyo ulivyofeli hapa ni namba moja.
Wapi?
Unajua ulikuwa una uwezo wa kutafuta demu kokote sehemu yoyote kuliko kona mbaya. Alafu kingine, mbona ungetuambia tu sisi tungekutafutia mademu hapo, ungekuja hapo oa wadogo zangu vipi, ungekuja kuoa fresh kuliko kwenda kona mbaya. Kona mbaya na sisi wala hivi kabisa yani. Yaani hatuwezi kukaa sehemu moja tukaelewana. Alafu leo unaenda kuoa ng'ambo kama kule.
Wewe unamuelewa mwenzio?
Unajua bro, kuna kitu umekiongea hapa kwamba mapenzi kwa unaweza kupenda hata mchawi. Lakini unapokuja kuniambia kwamba wale jamaa tukaa nao sehemu moja, iko kitu hakiwezekani. Yaani wale kona mbaya, yani kona katika wale tukaa nao sisi sehemu moja. Yaani wale pale na sisi kama maji na mafuta tunatengamana yani. Sisi tunaenao hata kidogo wale wajinga.
Sikiliza sasa nikwambie. Haya ni mapenzi. Na ni maisha yangu mimi. Sisi tunaelewana? Kwenye maisha yangu mimi natakiwa mtulie. Kila mtu atafanya majambo yake kwa wakati wake. Mimi kwanza siishi huku. Yule mtoto nimemtoa kule, lakini kwao ni huku. Inabidi mazingira yote ndio lazima ifungiwe wapi? Hapa kitaani. Na wale washikaji lazima wape kwa sababu ni dada yao. Tulia sasa. Na nyinyi lazima mwepo kwa sababu nyinyi ni wanangu na shughuli ipo mtaani. Hatuwezi kuwa na mambo ya hivyo. Sasa nyinyi kinafeli wapi? Kwanza mnatakiwa mweke respect kwenye jambo langu, likishaisha kila mtu na mambo yake.
Hapo hapo sasa. Hapo kwenye swala kwamba wale yani wale viande, wale maandazi, wale Zuchu, wale kona katika wale oa. Sisi wale yaani sisi wale yaani hatuendani nao hata kidogo kama maji na mafuta mwanangu. Yaani tuwe nao sehemu moja. Kinawaka muda wote mwanangu. Yaani kwenye swali hapo blaza Mungu.
Sasa nyinyi sikilizeni niwaambie. Jambo langu likishapita, mweke heshima. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi nikishamaliza jambo langu nikiondoka. Nikiondoka zangu tu kila kitu, maisha yangu kila kitu fresh. Mimi nawaruhusu fanyeni majambo yenu.
Sisi tuta respect kwa sababu yako. Lakini ikitokea wale mazuchu wakafanya fyoko, sisi tunaruka nao. Hatuwaachi.
Yaani kifupi wakianza sina maliza.
Ili tala hapo ndio umezungumza maneno ya maana sasa. Mwanzo sasa ulikuwa mnayumba kumbe kitu kiko hivi kabisa.
Usije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamuita hani. Mbele wana.
Wewe mwanangu mimi umechanganyikiwa? Umeanza kuwa chizi mwanangu? Una matatizo gani? Mbona unataka kunizidisha ugonjwa ya Allah? Una matatizo gani? Unaumwa? Mbona tumbo wazi unaanza na ugonjwa?
Yaani hili mama ndio lilofanya mimi nione na sitakuja hapa.
Yaani huu mtaa 770, yaani kuna watu siwapendi na hawanipendi kwa kifupi tupendani kabisa yani.
Tatizo.
Ah. Msi hata nianzie wapi kukwambia hilo tatizo lenyewe. Yaani hatupendani tu, yaani bila sababu yoyote mimi sijafanya chochote wala nini, ni vile tu hatupendani.
Kwanza unanuka mkojo.
Na ndio maana nikasema haya ni madogo.
Kwa hiyo baada ya kuja kuniona mimi ndo nasema hayo ndo madogo, si ndio?
Hiyo sio maana yangu.
Baada ya kusikia simu yangu ya asubuhi ndo saa hizi unasema hayo madogo, nakuta hayo madogo, sijui sio madogo, ningekukuta vibaya, ungesikia nimekufa. Kwanza mimi nilishakupigia ile simu ya asubuhi na ungekosa kuja saa hizi. Yaani mimi nilisha hapa. Nilishaweka ahadi kwamba nikifa usije kunizika wala mazishi yangu usishuhudie. Na maiti yangu siiguse.
Sasa hapo mama ndio ulipokosea. Hapo mama ndio ulipokosea.
Nimekosea nini sasa?
Ni kawaida kwenye bato siku do down. Sipo lipo pima dogo kneel down now. Si kitambo tanwe unaigiza. Sipo lipo pima karibu ikwiza we. Ikwiza stand up. Stand up. Stand up. Stand up, stand up. Ikwiza stand up. Stand up. Ikwiza stand up. Stand up. Ikwiza stand up. Stand up.
Yaani mama wewe hujui yani. Yaani wewe yani hujui tu. Yaani kama ungejua, umeona jinsi ambavyo walivyonifanyia.
Mbona unanuka?
Nahisi
Mbona unanuka mkojo?
yaani ndio maana nikasema kwa walichonifanyia nahisi kilikuwa ni kidogo. Kama ungeamua kunifanyia kitu kikubwa, basi leo tungesikia mwanao nimefikwa na huo umauti.
Ungeniambia mama mimi na matatizo. Tatizo langu mimi kuna vijana wenzangu huko mimi wamenikamia hivi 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 hivi. Mimi si ningeelewa. Lakini wewe nakupigia simu nakuja, nakupigia simu nakuja, na yani simu ya asubuhi ndio imekusababisha wewe unyanyuke uje hapa kwangu kuniona.
Mama umeongea maneno mazito sana. Yaani tena uzito wa maneno uliyoongea, sijui hata ulikuwa unawaza nini. Lakini kama ambavyo nilivyokuambia, na sisi vijana wa kona mbaya, wao wanasema kwamba ni vijana ambao sisi hatuwezi lolote, ni kwamba hawatupendi tu. Na kwa sababu wao wameonyesha chuki juu kuhusu sisi vijana wa kona mbaya, hata sisi wa mtaa wa 770 vile vile hatuwapendi. Kwa hiyo imekuwa tu ndio hivyo, hatupendani.
Kwa hiyo ulikuwa unaona bora mimi nife kwa ajili ya kuogopa hao vijana. Yala. Yala wewe, mama tumbo. Mama tumbo wewe.
Mama.
Mama wewe.
Mama.
Yala. Yala tumbo langu.
Mzee wangu kwema?
Ah, nzuri kabisa. Naona umewahi sana leo.
Nimefika hapa nimejiandaa, nimeingia ndani nikafanya kila kitu, nikaenda kwa mzee Juma pale.
Ndio.
Akaniambia unacheza bao. Kwa nikaamua nikusubiri tu hapa nyumbani.
Ndio. Ya, vipi ndugu zako umeshafanya nao mazungumzo na?
Nimeongea nao wote. Nimeongea nao japo kwa kuna utata utata, lakini nashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa. Kila jambo limeenda sawa kama tulivyokuwa tumepanga.
Oho. Kila kitu kitaenda sawa.
Nashukuru Mungu kitaenda sawa.
Lakini najaribu kutaka kuambia tahadhari moja. Unajua mdogo wako anasumbua, anasumbua kweli kweli. Sasa kama nilivyokuambia, ila sasa kwa sababu sio ajenda yetu leo, tuongelee ya kwetu.
Mimi mzee wangu bwana, nachotaka kushukuru Mungu, wale watu nishaongea nao, kila kitu tusha confirm, tumekubaliana.
Sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni muda, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Sawa.
Vipi lakini siku hizi?
Ndio, haina shida.
Ete. Nasikia mzee Saidi bado anakusumbua tu kwenye bao.
Mzee Saidi alikuwa na ujanja mmoja, alikuwa anapenda kuweka kidole kete kwenye kidole. Nishaona, nishapaona. Sasa hivi hawezi kuleta shida kabisa.
Sasa baba, mimi kuna sehemu naenda mara moja, nitakuletea mrejesho.
Sawa, lakini subiri kidogo. Unajua, naomba kwenye ile tukio uwe mpole. Uwe mpole kabisa. Namjua yule mzee hafai, kwa tafadhali uwe mpole kabisa mwanangu.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mzee wangu.
Basi
hamna kitakachoharibika baba. Sasa mimi nitakuletea mrejesho nitakachokuwa nimezungumza nao.
Hamna shida.
Haya mzee wangu. Haya kwa hiyo.
Eshe. Nipo huku mtaa wa Rongtani. Ah, unaondokaje na langu nakuja fast, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Popo.
Huku usije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku usije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamuita hani, mbele wanaweka chuki, hawaogopi bunduki. Njoo mtaani kizembe wa kutoe nduki, yameja mabara yani ni karaa mapanga shaza jiona umetemeke, weka nikuweke, piga nikupige, kama nabisha basi njoo, umeambiwa usije. Toa mtu damu kwetu so adimu, kama zombabe utapatwa na wazimu. Visu kiunoni zogo vipa kuchoma, na kama ukinizingua nitakuchoma tajichoni.
Huku usije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au